Wewe ndio unakuja muda huu. Saa ngapi sasa hivi? Au wewe umeongea na wateja, si ndio?
Hapana bosi, kwa leo tu samahani, lakini unajua tena shemeji yako kaja bwana, kwa hiyo ndo nimechelewa kidogo.
Kuna mtu nilimweka hapa nikamtoa kwa sababu ya uzembe huo huo, afu tena unataka kuendeleza tena, si ndio? Au unafikiri hela ni matako kila mtu anaye?
Samahani bosi, sitajirudia tena.
Fungua duka.
Mimi nipo kwa ajili yako. Mume wangu, mbona umerudi mapema hivi?
Pamela, nakuita hapa kuna jambo nataka tuongee.
Be.
Jambo lenyewe ni la kiutu uzima. Mfukoni hapa mimi na 200,000. Kwa hiyo nataka nidondoke na wewe usiku mmoja tu. Afu hata hivyo mimi sina mambo mengi. Unaona, kaa chama tu. Dakika 0 tayari.
Hivi shemu, unajielewa kweli wewe? Unanichukuliaje? Ni dharau gani unanionyesha? Mimi si shemeji yako? Ndio umenitoa huko mkuku mkuku kuja kuniambia upuuzi wako. Wewe hujuani na mume wangu wewe? Humjui? Mnajuana kabisa. Aya, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unataka kumfanyia hivyo mwanaume mwenzako?
Hamna, usipige kelele sasa.
Unanichukuliaje yani?
Ah, subiri, usipige kelele. Alafu mimi naheshimika hii mitaa. Mimi nachotaka nikufidia muda wako tu. Kwa sababu nimekupigia toka kule mbali mimi.
Ni dharau gani unanionyesha? Kumbuka huu ni mwili. Mwili. Najitunza kwa ajili ya mume wangu.
Sawa ni mwili, ila ninachotaka ni kumwagilia ung'ae upendeze ni zaidi ya hapo. Si unajua tena, alafu nilichokwambia mimi ni dakika 0 kama chama tu.
Sawa. Ila utanicheki. Maana nyumbani nimemwacha mume wangu, mimi nimekuja huku mara moja. Kwa hiyo itabidi nirudi nimwahi. Namba yangu si unayo? Sawa.
Sadali nipe kijiti na njiti niwashe, kuna mchumba anaumiza akili yangu. Ah, jamani, watu wahenga hawakosea. Kengele. Karibu bosi.
Wapi mwenyewe?
Sasa wewe mkuta nani hapa ndani? Mimi ndio mwenyewe. Wewe sema nikuhudumia unachohitaji, basi mazingira mengine yaendelee.
Mimi bado mhitaji mwenyewe, ndio maana nimekuuliza mwenyewe uko wapi.
Alafu nyie watu wafupi kama nyundo mnakuwaga mna shida nyie. Kama umekuja kukopa leo, leo hupati kitu chochote kile. Yaani wewe peleka ufupi mfupi wako huko na wewe usio wako huko mbele, sio hapa dukani. Kila siku oh, sijui nataka kukopa hiki, nataka kukopa. Kwenye kurejesha sasa mtihani. Mzee hapo umeula wachuya, haupati chochote.
Eh. Uko wapi?
Haya sawa.
Mimi nakusikiliza maana umenijazia kilimo tu mpaka hata sielewelewi hapo.
Sasa hivi boss.
Huyu nani?
Huyu ni rafiki yangu tu. Leo alikuwa hana kitu chochote ndio maana nikamtoa aje apate na yeye chochote kitu. Si unajua tena boss.
Yaani mimi nakukabidhi ofisi na wewe unaenda unamkabidhi rafiki yako. Rafiki yako ndo nini? Hebu kwanza wewe toka.
Eh?
Toka huko. Hebu nipe ufunguo wangu kwanza. Sasa si rafiki yako. Huyo ndo atakaye kuweka mjini, ndo atakayefanya utajua mwenyewe. Toka hapa. Sitaki kwanza nikuone. Acha nichafue.
Wapi tena?
Yanakuhusu nini?
Kwa sababu mimi nafika na wewe unatoka. Yule unaenda wapi?
Na hiyo tabia imeanza lini kuniuliza naenda wapi, naenda kufanya nini? Wewe anakuhusu nini? Unataka kunilipia nauli au? Fanya yako, yangu niachie mwenyewe, hayakuhusu.
Wife. Kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Shida nini tena?
Si yule kijana wetu wa dukani amezingua, mimi nikaamua kumfukuzisha mbali. Yaani mimi naenda pale namkuta tena amemweka kijana mwingine. Yaani tena si ndio kawa bosi, hata sielewi vijana wa hivi. Nikaamua tu nimsimamishe basi. Anazingua bwana.
Ila ondoa shaka. Si nishakwambia kwamba wiki ijayo naenda kijijini. Kama vipi nikienda kijijini nitaongea na mama tutafute kijana mwingine wa kukaa hapo. Au unaona hiyo imekaaje?
Basi sawa, kwa kuwa unaenda shamba kule, najua hauwezi kukosa. Ngoja tu tuvumilie hivyo hivyo, hata tukifunga wiki moja ina mbaya.
Basi sawa, nitaishughulikia hiyo. Aya, sawa. Nakuja mume wangu.
Ugeni?
Eh, si unajua ile issue tuliongea ile kuhusu huyu dada. Basi ndio huyu.
Basi sawa. Mume wangu mimi natoka kidogo, ila nitawahi kurudi. Ila nitawahi kurudi.
Sawa, usichelewe.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Ndio nini sasa kunigandisha muda wote hapa?
Si unajua mimi nakaa na mtu hivyo nitaka kuweka mambo sawa. Unakumbuka ile issue tulikuwa tumeongelea ya duka? Lile duka ni la kwangu mimi na mume wangu, na kuna kijana tulikuwa tumemweka pale. Ila yule kijana anaiba sana. Hivyo tumemuondoa na duka tumefunga. Nilimwongopea mume wangu kwamba wiki ijayo naenda kijijini. Nikirudi nitarudi na mtu. Na mtu mwenyewe nilikulenga wewe. Na kujua vizuri babangu unavyochamba. Utakapofika kule utakachouliza jibu hicho hicho. Ukiulizwa unatokea kijijini, sema ndio, mengine nitakujibia. Maana najua utakapokuwa pale dukani hata ukitoa 2000, 3000 sio nyingi sana. Alafu tutakuwa karibu karibu.
Ila mama wewe ondoa shaka. Yaani mimi nafunga nywi, nitakuwa siongei kitu chochote kile. Alafu sasa hapo kwenye pesa hapo ndo umeua. Hapo kwenye 2000 3000 mimi nachukua shilingi 10,000 tu. Kwa mwindi mkeka shwa. Pesa hizo tunaishi vizuri. Lakini pia tuachane na hayo hayo. Nimemisi bwana mwenzio kwanza kabla tujaondoka.
Alafu sio kichonileta hapa. Kama vipi jiandae tuondoke.
Sasa baby, mimi na watu waachane hapa. Ona sija kapita mbea hapa katuona kapeleka umbea, mwisho siku kazi yenyewe nikaikosa kabla sijaipata.
Sije ukaenda huko nyumbani kwako ukanibadilikia.
Usijali. Siwezi kuipiga teke bahati niliyoipata kwa sasa hivi. Maana najua napokuwa pale nitakuwa nipo karibu sana na wewe. Na mimi huwa furaha yangu niwe napenda nikiwa nakuona. Pia najua 10,000 10,000 zile kwa muhindi pale kamkeka najua nitazipata pata. Kwa ndo shaka kwenye hilo.
Nakujua vizuri wewe. Uchelewe kubadilika.
Basi ondoa shaka na wewe. Unajua tena. Furaha yangu ni wewe.
Samahani dadangu. Nimekusimamisha hapa sikufahamu na ile nilikuta nyumbani kwetu. Na sijui una ukaribu gani na mume wangu. Lakini nilikuwa nakuomba jambo moja. Kile ulichokiona pale nakuomba kibaki pale pale. Usiende kumwambia mume wangu.
Hivi unazua kweli yani? Asa mimi maisha yako yeye yananihusu nini? Mpaka nikukute umesimama na mwanaume pale najali nini?
Najua haikuhusu.
Ndio maana nimekuomba, naomba yabaki pale pale, usiende kumwambia mtu.
Hiyo ni sehemu ya maisha yako uliojichagulia.
Haya, basi sawa.
Watu wengine ovyo kweli. Mimi nitoke hapa niende kwanza, afadhali kayani kanitafutia sehemu ya kuanzia, tadili naye.